Bana, hii ni Daily Daily ambayo tunakuwa tunakutana kupitia BonaTV katika kipengele muhimu sana ambacho kinafahamika kwa jina la Bona Story. Mimi naitwa Salaya Classic aka Mr Story, ambaye kuwa siku zote na kupaga zile kubwa kubwa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Bana, kwenye mtandao wa kijamii kumekuwa kidogo na mtafaruku au kumekuwa na mshangao ambao watu wanajiuliza nini kinakuja kupitia kwenye akaunti ya Mzee Yusufu ambaye alikuwa ni mfalme wa taarabu Tanzania kipindi hicho akitamba na kundi zima la Jahazi Modern Taarab. Lakini pia iliyoshtua watu wengi sana kutoka kwake mwanadada machachari katika tasnia ya utangazaji taarabu, namzungumzia Dida Dida, kuposti pia kwenye akaunti yake kitu ambacho kinaashiria kwamba Mzee Yusufu anataka kurudi kwenye taarabu. Bila shaka najua utakuwa umeshtuka alafu umeguna wewe ambaye unaniangalia. Tulia nisikumalizie uondo, bado tunaendelea. Kupitia siku ya jana kwenye akaunti ya Instagram ya Dida aliposti picha ya Mzee Yusuf afu baadaye akaisindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: wapenzi wa Mzee Yusufu anataka kurudi mjini, mko tayari kumpokea? Dondosha comment kama upo tayari kumpokea, soon utajua anarudije mjini. Alafu baadaye akamtag Mzee Yusuf. Watu wakajiuliza kwanza nini kinakuja. Bila shaka kama ulifanikiwa kuiona hii post ya Dida, baada ya kumaliza kusoma naamini ulikimbia kwenye peji ya Instagram ya Mzee Yusufu. Mambo yalikuwa hivi kwa Mzee Yusufu bana. Hatari. Kufika kwa Mzee Yusufu nako Facebook kwanza akatupia picha, lakini pia ile ile picha ambayo alitupia Facebook akatupia pia na Instagram, lakini pia caption ambayo aliandika Facebook ndo ile ile ambayo aliandika Instagram, nayo ilikuwa inasomeka hivi kwenye Instagram ya Mzee Yusufu mwenyewe. Hashtag narudi mjini. Kijiweni kwetu tunashauriana narudi mjini kisha na waachaje, lakini nimewaambia mjini nikiwa freshi sitowasahau. Wameamua kunichinjia mbuzi kabla ya kuondoka. Sasa kuna watu wamesema twende pamoja, ndio najishauri hapo kuwataja. Mbona katuweka kwenye mabano Mzee Yusufu? Hajatamka narudi kwenye taarabu, lakini kama mafumbo yake hivi hayaeleweki. Bona Story tukaona tutatue huu utata bwana. Wacha tumtafute Mzee Yusufu. Tukamvutia waya Mzee Yusufu. Bwana, hebu tuweke wazi nini kinakuja kwa hiki ambacho umekiposti Instagram? Kuna nini kinakuja? Unataka kurudi mjini kwa staili gani? Mzee Yusufu huyu.
Wafanye subira, wafanye subira, lakini nataka kurudi mjini.
Unataka kurudi mjini.
Nataka nirudi, nataka kurudi mjini. Kwa hiyo watu wa mjini lazima niwatafute, tuzungumze, nijue mnanisaidiaje mjini na mimi niishi.
Eh.
Kwa hiyo watu wa mjini kaeni vizuri, lakini nataka kurudi mjini. Nitafanya nini mjini ndo nitawaambia, lakini nataka kurudi mjini ili nifanye maisha yangu kama yalivyokuwa mwanzo au kuliko yalivyokuwa.
Kuna baadhi ya watu
Sababu nimekaa mtaani kimya sana. Nimekaa muda mrefu.
Kuna baadhi ya mashabiki zako au watu ambao wanakufuatilia, kuna wengine wamekuwa wanatamani, yes, Mzee Yusufu anataka kurudi kwenye tarabu, anafurahia, lakini kuna wengine nao Mzee Yusufu asirudi kwenye tarabu, labda nao unawaambia nini?
Kwa hiyo subiri tu kama taarabu, hakuna shida. Mimi siona kama nitafika. Kama nitarudi kwenye taarabu hakuna shida, kwa sababu mimi nilipoondoka kwenye taarabu hakuna mtu aliyelazimisha niondoke.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa nitarudi kwenye taarabu ama sirudi ama nitafanya kitu gani, lakini nataka kurudi mjini na mimi nifanye maisha ya mjini yawe yanakwenda.
Basi sawa. Neno moja kwa watu wa mjini ambao unataka wakukaribisha wakati unakuja mjini, unawaambiaje?
Anawaambia tu wanipokee watu wa mjini, wasiniache mimi mwenzao.
Vitu gani ambavyo ulivimisi mjini kipindi ambacho uko kimya mtaani?
Vingi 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 vingi, ndio maana nataka kurudi mjini. Vingi vingi, nataka kurudi mjini.
Sawa, unataka kurudi mjini, labda tukutegemee labda siku gani ama tarehe gani au mwezi gani ili tukae?
Subira, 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 kwa sababu kama wewe mwandishi lazima nikuite unikaribishe mjini, lazima lazima utanikaribisha mjini.
Kwa hiyo na kurudi kwako mjini kutakuwa na kishindo na watu wote watajua kwamba Mzee Yusufu amerudi mjini.
Kubwa sana, ndio maana nataka nirudi mjini, nataka nirudi mjini. Kishindo kikubwa sana, alhamdulillah. Napambana, napambana kiwe kishindo kikubwa. Sitaki kurudi mjini ovyo ovyo, nataka nirudi mjini watu wote wafurahi. Nataka nirudi mjini walionuna wanacheka.
Basi
Nataka kurudi mjini walionipokea wawe wanakuja kama kawaida.
Nataka kurudi mjini.
Nataka kurudi mjini.
Pokeana muhimu.
Je, kurudi kwako mjini utarudi wewe kama wewe au utakuwa na wenzako wengi ambao watakusindikiza?
Nasemaje? Ndio maana kuna watu nimesema, kuna watu huko kijijini na wao wameniomba niondoke nao.
Ehe.
Kwa hiyo tulia, nataka kurudi mjini.
Basi sisi tukukaribishe mjini, wenyeji wa mji.
Asante. Naam, nashukuru. Nikaribisheni. Ningojeni kwa kunipokea.
Inshallah ukiwa tayari
Nitakuja mjini. Na kama nikiwa na uwezo wa kuja na ndege kuja mjini, nitapanda ndege. Na nikiweza kupanda basi nitapanda basi. Hata kama nitapanda lori, lakini nataka kuja mjini nifanye kazi mjini, tena mjini.
tena kwa kishindo. Basi karibu sana mjini, na ukiwa siku unakuja mjini usisite kututafuta, tukaja tukakupokea.
Inshallah, hamna neno.
Haya.
La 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 la, hatari sana. Mzee Yusufu umemsikia mwenyewe ameongea, amezungumza kuhusiana na kurudi kwake mjini. Anasema anataka kurudi mjini na anarudi kwa kishindo kikubwa, na akirudi mjini basi wote tutafahamu jinsi ambavyo anarudi mjini. Lakini hata kama atarudi kwenye tarabu sio dhambi, kwa sababu yeye alivyoondoka kwenye tarabu hakuna alomshauri atoke. Kwa hiyo hata kama akirudi itakuwa ni maamuzi ya kwake, lakini kikubwa anaomba mumpokee mjini tena kwa kishindo, na anarudi mjini. Na wakati ambapo atarudi mjini basi tutamuona. Hata mimi ameniahidi kwamba wakati anarudi mjini basi ataniita kunielezea kwamba yes, tayari nimerudi mjini. Wewe kama shabiki wa Mzee Yusufu wa kitambo hicho unatamani kumuona Mzee Yusufu anarudi mjini kwa kuimba tarabu, au unatamani kumuona anarudi mjini kwa staili gani? Dropisha comment yako then mimi nitaruka nayo baadaye kujua kile chochote kimoja ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini pia nakuhakikishia siku ambayo Mzee Yusufu atarudi mjini mimi nitakusogezea kupitia Bona Story. Lakini kubwa zaidi usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sport. Kumbuka mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story.